Tawala na uongozi wake. Rais Magufuli amefariki dunia, lakini atakumbukwa kwa mambo yepi hasa, na alikuwa ni mtu wa namna gani machoni mwa watu?
Alipachikwa jina la Bulldozer sio tu kwa kazi yake akiwa waziri wa ujenzi, lakini pia kwa mtindo wake wa utawala aliposhinda urais mwaka 2015. Utawala wa mtangulizi wake Jakaya Kikwete ulizongwa na tuhuma za ufisadi. John Magufuli aliahidi kubadili yote hayo. Kazi yake ya kwanza ilikuwa kusafisha serikalini kwa kuondoa maelfu ya wafanyakazi hewa. Pia maafisa walioonyesha uzembe au kujihusisha na ufisadi walifukuzwa, wakati mwingine hadharani. Aliungana na wananchi wengine kusafisha mazingira jijini Dar es Salaam, akijionyesha kama mtu wa kawaida kabisa, mwalimu wa kemia aliyeingia kwenye siasa mwaka 95. Awali alikuwa maarufu nchini Tanzania na hata nje ya nchi. Katika muhula wake wa kwanza alianzisha utoaji wa elimu bure kwa shule za msingi na sekondari. Aliweka sheria za kuhakikisha makampuni ya uchimbaji madini ya kimataifa yanalipa kodi zaidi na pia kuchukua hatua za kupunguza matumizi ya fedha za serikali.
Nimejitahidi kubana matumizi serikalini. Palikuwa na safari za ovyo ovyo tu, watu wanapishana angani kule, na nilifanya hivyo kwa kuanzia mimi mwenyewe. Nimealikwa mialiko zaidi ya 47, nimeweza kwenda mialiko mitatu nje ya nchi. Nimeskipu hata mikutano mingine mikubwa, kwa sababu ninajua tunaweza bado tukawakilishwa na mabalozi wetu walioko kule na wakaleta effect hiyo hiyo. Otherwise palikuwa hakuna sababu ya kuwa na mabalozi halafu sisi wenyewe tena tunaenda huko tunajisomba labda 100 tunalipwa night, wakati hizo hela wananchi wetu wanahangaika kwenye mahospitali na kadhalika. Kwa hiyo nimefanya hivyo kwa lengo kubwa kwamba la kuhakikisha tunakuwa na Tanzania mpya.
Alisifika kwa kuanzisha miradi mikubwa ya maendeleo kama vile kufufua shirika la ndege la taifa, kujenga reli mpya ya kisasa na pia ujenzi wa mradi wa umeme. Hata hivyo, ni wakati wa muhula huo wa kwanza ambapo sera zake zilibadilika. Serikali yake haikuvumilia ukosoaji au upinzani wowote. Mikutano ya kisiasa ilipigwa marufuku na wanasiasa kadhaa wa upinzani kukamatwa au kushambuliwa na watu wanaotuhumiwa.